Asante sana Eric. Kwanza tumetoka leo katika Government Chemist. Nimetembelea pale kuangalia ile kazi imefanyika kwa kutafuta kwa ile miili ambayo ilipatikana pale na kutafuta jamaa zao, na ile ma DNA test ilifanyika kwa miaka hiyo mbili imefanyika, ilipatikana tu kwamba watu 66, 66 wameweza kupata matching samples ya mwili na majamaa zao, na wale zaidi ya 300 hakuna mtu amejitokeza, na watu wengi hawajajitokeza kusema kwamba mpenzi wao alipotea na pengine amepotea na amekufa katika ile shida ya Shakahola. So kwanza wacha nitumie nafasi hii kuwahimiza Wakenya wengi ambao wanaweza hisi kwamba ama they may perceive ama think kwamba jamaa zao wanaweza kuwa walikufa katika ile sakata ya Shakahola, wajitokeze kwa serikali ili wapimwe DNA kuonyesha kama pengine wako na ile DNA ambayo tumepata kwa mili yenye ilipatikana Shakahola inaweza lingana na DNA yao, kwa sababu tusipofanya hivyo sampuli mingi iko katika hapo kama vile wewe umesema pale kwa maabara maafani, na tungependa kuhakikisha kwamba hii mambo tumefunga. We need to close this discussion of Shakahola, but we need as many victims ambao they think that they lost their loved ones wajitokeze ili iwezekane tujue kwamba nini inalingana, kama mili zao, kama ile sample imetolewa inalingana na familia zao. Ya pili ni kusema kwamba kwa pale ambapo watu wengi walizikwa, lazima kama serikali sasa tuende kwa mjadala unaofuata kuona kwamba sehemu ambayo watu walizikwa tunaweza fanya nini. Mwenye shamba kama ataweza kutusaidia kuhakikisha kwamba sehemu fulani iwaachiliwe kwa serikali ili ikuwe sehemu ya kumbukumbu, na wale ambao wamezikwa pale mili zao sibaki pale, na wale ambao hatutaweza kupata jamii zao tunaweza weka kumbukumbu sehemu hiyo ya, na kuwalaza pale mili ambazo zimebaki kutojulikana relatives yao ni nani. Ndio siku zingine za baadaye kama mtu ataweza kujitokeza tunajua.